Katika hali ya kushangaza lakini pia imezua gumzo hasa katika taifa la Marekani, inamuhusisha mwanamke mmoja Megan Hess ambaye alikuwa akimiliki nyumba ambayo inatumika kwa ajili ya kufanya mazishi ya kuchoma moto miili. Na hii inakuja mara baada ya yeye kuwa amefichua ukweli alokuwa akiufanya kwa kukatakata viungo vya baadhi ya miili ya marehemu ambao walikuwa wamefikishwa kwa ajili ya huduma ya kuchomwa moto miili hiyo na kisha kuiuza. Badala ya kuchoma maiti hizo, rekodi za mahakama zinaonyesha kwamba kampuni yake ya uwakala ilikata vichwa, mikono pamoja na miguu na kisha kuviuza, hasa kwa mafunzo ya upasuaji na madhumuni mengine ya kielimu. Sasa mmiliki huyu Megan Hess amekiri shtaka siku ya jana Jumanne kwa kuwalaghai ndugu wa miili ya watu waliofariki dunia ambao walikuwa wakiileta kwa ajili ya huduma hiyo, na akasema kwamba mpaka anaamua kuachana na shughuli hiyo alikuwa tayari amekwisha kuwalaghai familia 12, na hapa akimaanisha kuwa ni miili ya watu 12 ambayo alikuwa akiikata viungo na kuviuza. Ufichuzi wa kile ambacho alikuwa akikifanya ulikuja kufanyika mara baada ya uchunguzi uliofanywa na shirika la habari la Reuters katika mwaka 2018. Kwa mujibu wa shirika hilo, bibi huyu Megan Hess ambaye alikuwa akiendesha nyumba hiyo kwa ajili ya mazishi ya uchomaji wa moto wa maiti iitwayo Sunset Mesa na biashara ya viungo vya miili ya binadamu iitwayo Donor Services kutoka katika jengo moja, aliingia katika shauri la shtaka la ulaghai katika kesi mbele ya hakimu mfawidhi wa Marekani Gordon Gallagher huko katika eneo la Grand Junction, Colorado. Gallagher alipanga bibi huyo Hess ambaye hapo awali alikana mashtaka kuhukumiwa katika mwezi wa Januari na upande wa mashtaka ukitaka kifungo cha miaka 12 hadi 15 gerezani. Hess mwenye umri wa miaka 45 kwa sasa amekiri siku ya jana Jumanne kwamba kupitia nyumba yake hiyo ya mazishi iliyoko katika mji wa Montrose katika sehemu ya magharibi ya jimbo hilo, aliwalaghai familia 12 ambazo zinatafuta huduma za kuchoma maiti za jamaa zao walokufa. Bibi Hess alikuwa anatakiwa kuhukumiwa mara baada ya wiki tatu pamoja na mama yake Shirley Koch ambaye hapo awali alikuwa amekana mashtaka. Kesi ya mabadiliko ya rufaa ya Koch imepangwa kusikilizwa tena Julai 12 baada ya wakili msaidizi wa Marekani Jeremy Chaffin kutoa pendekezo la hukumu yake. Wakili wa Hess Dan Schaffer amehimiza kifungo chepesi cha takriban miaka 2 jela. Hess amekuwa huru kwa dhamana tangu kukamatwa kwake. Wakati wa kusikilizwa kesi hiyo, hakimu alimtaka Hess aeleze kwa maneno yake uhalifu ambao aliufanya. Hapo awali Hess aliita swala zima la uharibifu wa kisheria. Alipotakiwa na hakimu kujieleza, akakubaliana na upande wa mashtaka kwamba alifanya udanganyifu kwa waathiriwa, ingawa alikataa kuelezea kiundani. Sasa mambo ndo hayo. Bibia akawa anakata viungo, anakata vichwa, halafu anaviuza kwa wale ambao wanafanya utafiti katika viungo vilivyopo katika miili ya binadamu. Mimi naitwa Harith Jaha.